Bwana, kwenye pita pita zangu huko Instagram nikakutana na posti ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika pamoja na vyeo vingine ambavyo anaendelea kuvitumikia katika soka. Na kubwa zaidi ambalo limenifanya nipite kwake ni kile ambacho amekiposti. Nikajua pia baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 5-0 lazima kutakuwa na kitu ambacho atakuwa amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa nilitaka kufahamu ni kitu gani ambacho atakuwa amekiposti, lakini pia nikujua kama kuna jambo lolote ambalo ameliongelea kuhusiana na mchezo ambao unafuata wa dabi ya Kariakoo ama vipi. Sasa moja kati ya posti ambayo nikakuta ameiweka kupitia ukurasa wake wa Insta story, yani amefita kwenye ukurasa wa mtu akachukua ile posti akaipiga kwenye Insta story yake. Ameweka posti ya kwake ikimwonyesha akiwa pamoja na Anthony Mavunde ambaye ni mbunge lakini pia waziri wa madini pamoja na GSM akiwa kwa mbali hivi. Sasa hiyo picha nikajiuliza ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya mpaka akaamua kuiposti picha hiyo masaa kadhaa tu tangu ambapo wamepata ushindi wa mabao 5-0, lakini pia kule mnyama akiwa ametoka kupoteza, yani ni kama amepoteza baada ya kupata sare ya 1-1 dhidi sare ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa nikaenda kucheki ile posti OG ambayo ameiposti Anthony Mavunde, nikakuta ameandika kwa kilugha, ameandika res ipsa loquitur, akaweka emoji za kucheka na kisha akamtag Engineer Hersi Said. Nikasema hii ni lugha gani jamani? Ngoja nipite kwenye mnemba ni copy hichi ambacho ameweza kukiandika ili nijue ni kitu gani ambacho amekiandika, kisha ni connect na dot nijue kuna issue gani ambayo inaendelea kwenye hii post ambayo Engineer Hersi Said ameamua kui repost, lakini pia Anthony Mavunde ambaye ni mbunge ameweza kui post kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika kwa lugha ya Kiswahili, nikukumbushe tu kwamba Anthony Mavunde ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya ni mjumbe wa bodi ya wadhamini pale klabu ya Dar es Young Africans, lakini pia ni mlezi wa klabu ya Dodoma Jiji. So hicho ambacho naenda kukitafsiri sasa hivi utajua mwenyewe, uta connect dot mwenyewe, utajua ni kitu gani ambacho kimemaanishwa hapo. Ameandika hivi: res ipsa loquitur. So sijui ni kitu gani kwa lugha ya Kiswahili, lakini baada ya kuitia kwenye ChatGPT na kuiuliza ni lugha gani au inamaanisha nini, ikaniambia kauli hii sahihi ni kauli ya Kilatini, ni Latin. Tafsiri yake ya moja kwa moja ni jambo linajieleza lenyewe au the thing speak for itself kwa lugha ya Kiingereza. Kitaalam ni dhana hii hutumika sana katika sheria ya madai, law of tort. Inamaanisha kuwa mazingira ya tukio yanaonyesha wazi kuwa kulikuwa na uzembe hata kama kukuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyeshwa. Mfano wa kisheria, ikiwa kifaa cha hospitali kimemwangukia mgonjwa wakati wa upasuaji, mgonjwa hahitaji kuthibitisha moja kwa moja ni nani alifanya kosa. Tukio lenyewe linaashiria kuwa kulikuwa na uzembe, kwa sababu hali hiyo isingetokea kama tahadhari stahiki zingechukuliwa. Sasa kama tukio lenyewe linajieleza, jambo linajieleza lenyewe kutokana na kile ambacho amekieleza, basi tayari watu mshajua ni jambo gani ambalo linajieleza lenyewe. Sisi tukutane tu kwenye dabi ya Kariakoo tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa mtu mwenye akili timamu anajua kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kulikuwa na ahadi kwa upande wa Dodoma Jiji ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kuhakikisha mnyama apate alama, lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba wachezaji wa Dodoma Jiji walipewa oda kwamba wahakikishe wachezaji wa mnyama hawafurukuti kwenye mchezo wa leo, jambo ambalo limekamilika, japo pia tumeona imani za kishirikina pia zikionyeshwa kwamba kuna vitu vilikuwa vinawekwa golini na vitu vingine kama hivyo. So ngoja tusubiri.